Mabingwa wa ligi kuu ya kandanda nchini mwaka 2009 Sofapaka na Muhoroni Youth wamepinga uamuzi uliotolewa na shirikisho la soka nchini kuwa wameshushwa daraja. Wasimamizi wa timu hizo mbili wamesema hawabanduki ng'o na watasalia kwenye ligi msimu huu. Abulla Ahmed na taarifa zaidi.
Kufuatia uamuzi wa shirikisho la kandanda nchini FKF kuwa Sofapaka na Muhoroni Youth wameshushwa daraja baada ya kutotimiza matakwa ya usajili, viongozi wa timu hizo mbili wamesema kuwa hawaendi popote na watashiriki kwenye ligi kuu msimu huu.
According to our understanding is that we knew automatically, having finished number 14 in the 2016 Kenya Premier League season, we qualified on sporting grounds, that is on the field of play.
Club license ni kitu mzuri ambayo itasaidia wachezaji, itasaidia Wakenya, itasaidia soka, lakini sio kitu ya kusema ati tutachukulia ni kama fimbo ya kutandikana. Hapana, tuko hapa juu ya kutengeneza soka, mpira.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Muhoroni Moses Adagala amesisitiza kuwa amewalipa mishahara wachezaji wake wote na pia kuweka bayana stakabadhi za fedha walizonazo.
The only club that have been giving the players loans, and everybody knows that in Muhoroni Youth we accommodate our players, they get everything that they want.
Kulingana na barua iliyotolewa na naibu mwenyekiti wa KPL Ambrose Rachier, uamuzi huo hautatekelezwa. Nikinukuu barua hiyo, hii ni kuthibitisha kuwa timu mbili zilizotajwa hapo juu, yani Sofapaka na Muhoroni, hazitashushwa daraja kutoka ligi kuu nchini. Hazijashushwa daraja kutoka ligi kuu nchini na zitaendelea kushiriki katika ligi hiyo katika msimu wa mwaka 2017. Mwisho wa nukuu. Ratiba ya mechi za msimu huu inatarajiwa kutolewa wiki ijayo, huku swali kuu likiwa ni je, nani atakayejumuishwa na atakayetemwa ni yupi? Abulla Ahmed, KTN Michezo.